Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwata al-iman, tukiwa tuko ndani ya mwezi 20 mfunguo 9, tukiwa tuko ukingoni mwa mwisho wa mwaka wa miladia, yani kwa maana mwezi wa 12. Walillahi alhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata neema kubwa ya kushukiwa na mgeni katika mji wetu wa Tanga. Kwa hakika si mgeni mmoja, bali ni wageni wengi. Walillahi alhamd, jumuiya yetu na taasisi yetu ya Istiqama Tanzania kwa kushirikiana na jumuiya ya Istiqama Alalamia, kwa zote mbili jumuiya hizi na vile vile jumuiya Istiqama Zanzibar zimeshirikiana kwa pamoja kuandaa semina maalum kwa ajili ya kuwafundisha walimu wetu katika madarisi mbalimbali zetu zilizokuwemo Tanzania nzima, kuwafundisha mambo mbalimbali na mbinu mbalimbali zinazoweza kuwafanya kazi zao wazifanye kwa njia iliyokuwa sahihi na nzuri. Kwa ajili ya hiyo tumepokea wageni kutoka nchini Oman, Sheikh Walid Al-Qurri, lakini vile vile Sheikh Salim Al-Alawi. Wote wawili hawa kwa huu muda ambao kwamba anazungumza nanyi wanaendelea na majukumu yao katika kufikisha jukumu ambalo kwamba linawakabili la kuelekeza walimu wetu. Lakini vile vile tumepata mgeni mwingine, mlezi wetu, shekhe wetu kutoka Zanzibar na walezi wengine wote, lakini bil akhas mzee wetu Sheikh Mansur Al-Kharusi ambaye ametulea kule katika mahadi yetu, mahadi ya Tunguu. Allah azidi kumuhifadhi na mashekhe wengine wetu wote ambao walitusimamia kuitafuta ilmu mpaka leo tumefika twajua walau alifu kuweza kuizungumza. Ikhwata al-iman, Sheikh Mansur ameshuka kwetu sisi, lengo lake kuu ni kutaka kutoa mafunzo ya jinsi ya Muislamu anavyoweza kulisimamia suala la kuosha maiti, kuanzia yule maiti kumuosha na kumkafini na vile vile kumsindikiza mpaka kumpeleka makaburini. Semina hii ilikuwa ni ya siku mbili. Jana ilifanyiwa walimu wote wa vyuo vyetu Tanzania nzima, lakini leo walillahi alhamdu imewagusa wanatanga moja kwa moja kwa ujumla wao wote. Ilifanyika katika Masjidi Tauba iliyoko hapa Makorora Dunia Hotel. Tulianza namo semina yetu majira ya saa 3 asubuhi. Shekhe alianza kwa mukaddima kuelezea nini maana roho kutoka kwenye mwili wa binadamu. Sisi Waislamu tufahamu kwamba Qur'an imetuelezea kwamba binadamu hajui chochote kuhusiana na roho isipokuwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafahamisha mwenyewe. Imekuja aya katika Suratul Isra, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Kwa Shekhe ameelezea nini maana ya roho kuachana na mwili, kusudio lake nini. Baada ya kutoka pale, Shekhe akaelekea moja kwa moja jinsi ya kuzijua alama za mtu ambaye kwamba amekufa, unajuaje? Akazielezea kama vile kwa kuthibitishwa kwa daktari kuzungumza, au mwili kuwa baridi na alama nyingine nyingi ambazo shekhe amezitaja. Baada ya pale, shekhe akazungumzia jinsi ya kumwandaa huyu maiti, jinsi ya kumuosha, kwanza kumjaridi nguo zake, kumvua nguo zake zote kuwa kama vile alivyozaliwa. Lakini tambihi kubwa ambayo kwamba shekhe alikuwa akisisitiza wakati mwingi, hurma ya maiti inatakiwa ichungwe kama vile alivyokuwa yuko hai. Kweli atavuliwa nguo zake, atajaridishwa kutokamana na malabisi yake, nguo zake, lakini aura yake itakuwa sehemu zake za siri, ikiwa ni mwanamume kitovuni mpaka kwenye magoti, itakuwa na kitambaa ambacho kwamba kimefunikwa kama vile itavyokuwa inaonekana katika video ambazo zitarushwa na ndugu zetu walioandaa jambo hili. Kisha ni kumsafisha yule maiti, kumtoa haja aliyokuwa nayo tumboni, Na hasa ikiwa maiti wale ambao kwamba wamekufa ghafla, mara nyingi inatarajiwa kwa wao kuwa na haja kwenye tumbo zao. Sheikh akaelekeza pale ni kwamba unamkamua tumbo lake na unamkalisha, kisha mguu wake unaupindisha, unachanua miguu na kupindisha ili haja ipate kutoka. Baada ya pale Shekhe akaelekeza juu ya suala la kumsafisha maiti baada ya kumtolesha haja zake tumboni. Unamsafisha sehemu hizi za haura kama vile binadamu unapojisafisha wewe mwenyewe. Uhakikishe kwamba najasa zote zinazoambatana na sehemu za haura yake zimesafishika vizuri. Unamtilisha yule maiti udhu kama udhu unaofahamu, udhu wa sala, kisha unamuogesha kama vile unavooga wewe ukiwa umetokamana na josho kubwa janaba. Na kuzingatia kubwa, unaanza upande wa kulia huku ukifuatisha na upande wa kushoto. Kisha baada ya pale maiti yule atakuwa ukimaliza pale na kumpigisha mswaki, wakati unamuosha hakikisha kwamba miguu yake ndio imeelekea kibla, kwa maana lau kama atakalishwa kitako, basi akiinuliwa moja kwa moja anakuwa ameangalia kibla. Lakini baada ya pale iko kuandaa sanda ya yule maiti ambaye kwamba anakwenda kukafiniwa. Sanda ile ikiwa ni mwanamme itakuwa na vitambara vitatu. Upana wake na urefu wake unategemea kutokamana na maiti mwenyewe jinsi alivyo. Sanda ile hakikisha kwamba wakati umeziweka kwa pamoja vitambara vitatu kwa mwanamme, hakikisha kwamba ili zisitawanyike, unazipitia uzi, unazishona zote kwa pamoja, zinashikana. Kisha baada ya pale utafanya hayo maandalizi ya sanda. Maandalizi ya sanda ni kuiweka ile sanda vizuri, kumwagia marashi, lakini vile vile kuitia huturi na kuitia na manukato yote, kuifanya ile sanda iwe inanukia. Na hata maiti ukimuosha, tumesahau kuzungumza kwamba kuna karafuu maiti ile, vitu ambavyo kwamba vya kutoa harufu mbaya vyote utakiwa uwe navyo vile, kama vile kuwa na ubani na udi, kuwa na shimo ambalo kwamba litaweza kudhibiti ule uchafu unaangukia kwenye lile shimo, au kwa sasa hivi ni beseni ambalo kitaalamu Kiswahili wanaita ufuo, litakuwa ndo najisi zote zinamwagikia pale. Sanda ile itaandaliwa vizuri, itatiwa manukato, kisha baada ya kuwa iko vizuri, mmeshaifukiza vizuri, yule maiti na njia mbili ya kumshusha pale kwenye sanda, ima mumbebe mumweke moja kwa moja pale chini, au muikunje ile sanda kisha mkamvishe nayo akiwa yuko pale pale sehemu mlipomuoshea. Baada ya kumkafini vizuri maiti, mkafunga kwenye kichwa chake katika njia kwamba juu mnapiga fundo na chini fundo, alafu miguuni mnafunga kamba na katikati kamba na kifuani kamba. Maiti huyu itakuwa tayari ameandaliwa na mtamchukua, mtakwenda naye msikitini. Mkifika naye msikitini, mnachokifanya maiti taban, wale ambao kwamba wanatakiwa kumuosha ni al-aqrabin, watu wake wa karibu, kama ni baba watoto wake, kama ni kaka ndugu zake au watoto wake. Na ndio maana ukija suala la kuosha maiti ni suala ambalo kwamba kila Muislamu anatakiwa ajifundishe, kwa sababu iko siku moja utaondokewa na mtu wako wa karibu, na ni vizuri ukamstiri wewe. Shekhe mara moja alituhadithia mkasa wakati tuko athna dars, tuzungumza kwenye darsa, akasema mara moja kuna vijana walimfuatia kwenda kumwoshea, wataka yeye shekhe aende akaoshe maiti yao. Basi shekhe asema wale vijana aliwaambia kwamba wakaoshe wenyewe, lakini kama yeye akawa kama vile ni msimamizi. Lakini baadaye kwenye kumswalia wakamtaka amswalie tena yeye yule maiti, lakini akagundua kwamba kuna mmoja katika wao amesoma akamtanguliza. Basi shekhe asema vile vile kuingia kaburini waliingia wao wenyewe wale vijana. Shekhe asema baada ya siku za matanga kuisha, wale watoto walimfuata wakampa shukrani za dhati kwa kumwambia kwamba twashukuru, maiti yetu tumeiosha wenyewe, tumeiswalia wenyewe, tumeikafini wenyewe na tumeizika wenyewe. Kwa fakhri iliyoje Muislamu wewe, mambo kama haya ya kijamii ukajifundisha ili ukaja kuyafanya kwa mwenyewe. Kisha baada ya pale maiti ikishaletwa msikitini itawekwa, atakayemswalia ni yule ambaye kwamba ni mtu wa karibu yake maiti, au shekhe, au ni mtu ambaye kwamba ndio amechaguliwa.
Na la kuzingatia kwamba maiti inayoswaliwa na watu wema ni yule maiti ambaye kwamba amekufa akiwa na hali ya salah, ni mtu amekufa mwenye kudumu kwenye swala yake, zaka yake anaitoa, hija amekwenda, amefanya mambo mazuri. Ama yule maiti ambaye kwamba ilikuwa hatekelezi wajibu ambazo amefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi vile vile watu wema wale watakiwa wasimfanyie yeye yule, bali watafute watu wengine wote wayafanye yale mambo. Baada ya maiti kuingiza msikitini, ataswaliwa, atapigiwa takbira nne. Takbira ya mwanzo itasoma suratul Fatiha, takbira ya pili itasoma salatul Ibrahimia, takbira ya tatu ataombewa yule maiti dua, na takbira ya nne itatolewa salamu. Na lilokuwa zuri katika masaili hayo yote, hasa tupate kipindi kimoja mara nyingine tuzungumze kila suala katika ahkam zake za kifiqhia, kipi kilicho bora maiti kuswaliwa nje au ndani ya msikiti, na vipi zile swafi zinakaa. Maana tunasikia watu wengine wanasema swafi zatakiwa ziwe tatu. Haya mambo yote ni mambo ya kifiqhi. Leo tutajitahidi tufupishe ili tuweze kufikisha katika lengo. Baada ya kumaliza kumswalia yule maiti, tutamchukua, tutakwenda naye makabrini. Tukifika naye pale makabrini, na jeneza lina kaifia yake ya kuibeba. Tukifika pale, vile vile pale chini washuke wale ambao kwamba ni watu wa karibu wa maiti. Na hapa tambihi ambayo kwamba ni kubwa ya kusisitiza, maiti inapokuwa mwanamke, tujitahidini washuke wale watu ambao kwamba ni wa karibu mno wa yule maiti, kaka zake, kama ni mumewe, wale maharimu zake ambao kwamba hawafai kumwoa yule. Na hata kama wale hawawezi, wapewe semina ili waliweze lile jambo, kwa sababu ya kuogopea zile fitna zozote. Yule ni maiti wa kike, basi ni vizuri watakaoshuka pale pia wewe watu wenye kujielewa. Baada ya kumzika yule maiti, kumtia pale maiti kwenye kaburi, na hakikisha kinachokwenda mwanzo inatangulia kichwa chake, watu wanapokea kichwa mpaka inafika miguu, wanamlaza na wanasema dua ile maarufu, bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanamwelekeza kibla kwenye mwanandani, kisha wanamfunika na mchanga. Mambo mengine ambayo kwamba yatafuata pale, mengi yao hayakuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kuomba dua kwa jamaa, lakini sio suala la kuzozana. Madamu mtu wengine labda hawajui kuomba, akasimama mmoja akaomba na wengine wakaitikia, baadhi ya mashekhe wetu wanatoa ruhusa katika hilo. Lakini vile vile kuna mambo mengi ya kujiepusha, mambo mengi ambayo kwamba yanatakiwa jiepushe, kama vile kuweka matanga, watu wakawa wanalishwa, wanafanywa hivi, wanafanywa hivi, wanafanywa hivi. Haya ni mambo ambayo kwamba ni kujiepusha nayo. Maiti baada ya pale itakuwa tumemaliza kumstiri na kaburi lake kuliwekea alama yoyote yenye kujulisha hapa kwamba kuna mtu fulani amezikwa, haikatazwi, lisijengewe tu, ndio kitu ambacho kwamba kinachokatazwa. Masala mengine ni ya kifikhi zaidi, tuepuka kuyazungumza kwa sababu ima kuogopa kuingia kwenye mizozo au vile vile kuogopa kuifanya mawi darsa hii kuwa ndefu, na kusudio ni kutaka kufanya jambo kuwa fupi ili kuweza kufika faida zaidi kwa wale ambao kwamba wenye kufuatilia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.